Imebainika kuwa marehemu Caleb Espino Otieno, mwanamume mwenye umri wa miaka 40 ambaye alikuwa akifanya kazi ya makanga katika eneo la Changamwe, kaunti ya Mombasa, alipigwa hadi kufariki akiwa mikononi mwa polisi. Hii ni baada ya mwili wake kufanyiwa upasuaji na uchunguzi ambao umebaini kuwa alikufa kutokana na majeraha mengi, japo madaktari wa upasuaji wamesema kuwa ni uchunguzi tu wa kina utakaobaini iwapo alipigwa.
What we found and what we have concluded as the cause of death is multiple injuries. The injuries that we found were mainly on the skin, on the head, bleeding within the brain and its covering, injury on the spinal cord, the upper spinal cord, and the bone that surrounds that spinal cord in its upper part, bleeding in the muscles of the back and the buttocks, and also fracture of one of the ribs on the left side of the chest with bleeding into the lungs on both sides, and a tear within one of the lobes of the lung.
I'm concurring with the professor, what she has said. And right now we just give the opportunity to the investigating officers and their power to do their investigation, find out the truth. Yeah, thank you.
Jamaa alishikwa akapelekwa police station, akafia police station. Inaonyesha kwamba alikuwa na majeraha kama hivyo daktari alivyosema. Sasa hapo tuachieni uchunguzi vinavyokwenda.